Sehemu za siri. Katibu mkuu aagiza wazazi kukagua watoto sehemu za siri. Hii habari imeandikwa na kuendelea kwa urefu, ukijipatia nakala ya gazeti lako la Nipashe Mwanga wa Jamii. Sasa mimi nataka nizungumze kidogo hapa ili
Yes.
Mm.
kujiweka salama. Si vizuri sana wakati huu kujua katibu mkuu huyu ni katibu mkuu wa namna gani, yani ni nani labda.
Naam, naam. Ndio, ndio.
Hili tulichukue tu kwamba katibu mkuu ameagiza wazazi kukagua watoto sehemu za siri, na mimi naongeza hawa watoto ambao wanatakiwa wakaguliwe sehemu za siri si jinsia ya kike tu au sio jinsia ya kiume tu, ni jinsia zote.
Mm.
Weka utaratibu wa kufanyaje, unakagua kagua, ukaguzi uendelee.
Okay. Kabisa. Kabisa. Amewakumbusha vyema wazazi, unajua kwenye eneo hili
Awe binafsi wazazi wapi tena, ametukumbusha vyema wazazi. Mzee wangu,
asante.
Mm.
usipendage kujitoa kwenye masuala mtambuka. Mimi sipendi na isijirudie hii.
Nimekuelewa.
Nakuamini sana brother, usije ukathubutu
Kwenye eneo hili
Si umeeleweka?
tena. Ah, sawa ndio.
kwenye hili ni kwa sababu baadhi ya watoto wamekuwa wakifanyiwa vitendo vya ukatili na mzazi anakaa muda mrefu na pengine asifahamu.
Ndio.
Yaani unakuta labda mtoto amebakwa labda mara nyingi tu na mzazi hafahamu, au mtoto analawitiwa na mzazi hafahamu kwa sababu labda hana ukaribu na mtoto, lakini pia kama mzazi hana kawaida ya kumkagua mwanaye kuona anaendeleaje, hali yake kiafya ikoje.
Mm, ndio.
Kwa hiyo hilo ni jambo zuri sana na naamini pia hiyo itasaidia muda mwingine kukubaini kama mwanao amefanyiwa kitendo cha ukatili, lakini pia kuchukua hatua za haraka. Na faida yake nyingine ni kwamba kwa mfano labda ukagundua mtu ame labda anabakwa, ni rahisi pia kuanza kufuatilia, lakini pia kama huyu binti atahitaji huduma ya matibabu, basi ni rahisi kabisa kuanza matibabu mapema.
Mapema kabla haijawa mbaya zaidi.
Mm. Na,
Ijapo pia naona kama kuna ugumu kidogo kwa wanaume, na hii ni kwa sababu unajua sasa hivi bwana, dunia ilipofika
ndio.
wanaume pia hawaaminiki.
Hawaaminiki.
Hawaaminiki kwa sababu baadhi ya wanaume wamekuwa wakifanya vitendo vya hovyo.
Mm.
Yaani unakuta labda baba amemuingilia mtoto mdogo wa miezi kadhaa, na hii imepelekea pia baadhi ya kina mama kuona hata kumwacha tu mtoto mume wake inampa ukakasi kidogo, kwa sababu
Ndo maana wanashauri pia hata nyumbani kwako hapo, hata anko
Mm.
yes.
usimwamini wala asipewe nafasi ya kulala na watoto pale nyumbani.
Mm. Ah, asiaminiki. Watoto ndio.
Yes.
Sasa kwenye ukaguzi hapa kuna kitu amenishtua kidogo ndugu yangu Binas Lugono. Kwenye ukaguzi hapa ibana, unakuta mwanaume pia ameenda kufanya ukaguzi, lakini ukaguzi wake ni ukaguzi ambao pia ni ukaguzi ambao pia unaweza pia ukatafsirika ni unyanyasaji pia vile vile.
Watu madhara.
Kwa hiyo pia akina mama tunawategemea sana kwenye ukaguzi hapa. Sisi tunaweza kufanya ukaguzi, lakini ukaguzi wetu sisi ndio.
Ndo hapa ambapo mnakuja mnakwama na mnafeli pia kwenye baadhi ya mambo, kwa sababu majukumu ya kulea yamebaki kutelekezwa kwa mama peke yake, lakini sio sawa.
Kwa mama ndio.
Baba pia una nafasi ya kuweza kufanya hayo majukumu ambayo mama anatakiwa kufanya au ambayo amekuwa akitelekezewa mama. Kwa nini baba ushindwe kufanya ukaguzi kwa mtoto wako wa kiume?
Na wakati mwingine
Kuna ubaya gani au kuna ugumu gani? Haya mazingira ya mtoto kukufahamu na kukupenda au kuwa muwazi kwako mzazi, hasa hasa wa kiume, yanatengenezwa hivi hivi kuanzia mtoto akiwa mdogo sana.
Ndio.
Sasa kwa akina mama wanashauriwa sana kwenye hizi kufanya ukaguzi, angalau mama siku moja moja muogeshe mtoto.
Yes.
Mtoto akifikia level fulani hivi, mtoto anaachwa anaoga mwenyewe.
Mm.
Sasa ile akishaanza tu kuweza kuoga mwenyewe, muda mwingine hata hawezi kuoga ile inavyotakiwa, lakini mtoto anaachwa anaoga mwenyewe ndo mazima.
Mm.
Kwa hiyo anashauri kwamba siku moja moja mzazi muogeshe mtoto mwenyewe.
Mm. Nana niunge mkono hapo juu ya kuogesha watoto hata kama una umri fulani mkubwa, na isiwe kwa mama tu, hata kina baba pia tunaruhusiwa kuogesha watoto wa kiume pia.
Yes. Of course.
Yani ndio unaogesha.
Watoto wa kiume sio wa kike eh? Okay.
Na ndipo ambapo ndipo utakapogundua huyu mtoto ana madhara ya kiwango gani au ikoje.
Hata akiwa wa kike si wa kwako.
Lakini kimsingi masuala mazima ya ulezi wa watoto ni jukumu la baba na mama.
Yes.
Wazazi wote wawili.
Ndio.